Habari za wakati huu mtazamaji wa Islaah Islamic TV, karibu katika mwendelezo wa vipindi vyetu na nuru za Alhaji Dr. Sulle. Kama ilivyo utaratibu ambao tumekuwa nao mara zote, tumekuwa tukikutana hapa kwa ajili ya kukufahamisha mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tumeyakusudia kwa siku husika. Ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kuanzia sasa hadi pale itakaposema bye bye hapo baadaye. Ni kuambie tu kwamba nyuma ya kamera yuko Jamal Hamza, mimi naitwa Ali Ngamba, mgeni wetu ni Alhaji Dr. Sulle, na huu ni mwendelezo wa vipindi ambavyo tumekuwa navyo. Na jana ama kipindi kilichopita naweza nikasema kwamba tulikusudia zaidi kuangazia aina saba ya maji. Maji haya ambayo nayazungumza hapa ni haya. Mau Mushamas. Yes, Mau Mushamas ni miongoni mwa maji ambayo tumeanza kuyazungumza muda sasa, na Alhaji Dr. Sulle ameelezea vizuri kabisa Mau Mushamas ni aina gani ya maji, Mau Mushamas ni maji ya namna gani, yanatibu nini, yanatumikaje na wewe unayapataje pia mtazamaji. Basi nikukumbushe kwamba Mau Mushamas ni miongoni mwa maji bora kabisa ambayo yanapatikana hapa katika taasisi ya Islaah Islamic Dua Center jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba. Unayapata maji haya kwa shilingi 3,000 tu. Ni maji tiba ambayo yana mkusanyiko wa aina saba ya maji ama vyanzo saba vya maji. Kutoka katika vyanzo hivyo, basi tulianza kipindi kilichopita kuangazia vyanzo hivyo kimoja baada ya kingine, na tuliangazia chanzo cha maji ya mvua kwa namna ambavyo yanaweza kutumika katika tiba, kwa sababu unafahamu Alhaji Dr. Sulle ni miongoni mwa wataalamu na watafiti waliobobea katika sayansi ya tiba mbadala, na hivyo ndivyo ambavyo sasa yeye kama mtaalamu wa utafiti huo ametafiti na kugundua kwamba maji ya mvua yanatibu vipi, yanasaidia vipi, lakini pia maji ya mporomoko yanatibu vipi katika tiba, maji ya kisima, maji ya mito au mto, maji ya Zamzam, maji moto na maji baridi, kwa namna gani ambavyo yanaweza kukusaidia katika tiba. Utafiti umefanyika na haya huwezi kuyapata wewe mwenyewe kama utatoka hapo kwako ukaenda kuyatafuta, sio rahisi, gharama yake ni kubwa sana. Lakini Alhaji Dr. Sulle baada ya tafiti hizo yamechanganywa katika chupa moja. Haya yote unayapata kwa wakati mmoja katika chupa hii kwa shilingi 3,000 tu hapa. Sasa jana ama kipindi kilichopita tumeangazia mambo kama manne hivi, yani aina nne ya vyanzo vya maji, na leo tutamalizia kwenye vyanzo vitatu vilivyosalia. Tunafahamu kwamba Alhaji Dr. Sulle pamoja na utafiti ambao amekuwa akiufanya, yeye ni mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu, kwa namna moja ama nyingine amekuwa akilingania watu katika maeneo tofauti tofauti. Maji haya pia yana sababu, na sababu hiyo ya msingi anaweza pia kutuambia hapa Alhaji Dr. Sulle kwa nini yako maji haya. Wapo ambao wanatumia maji tofauti na yale ya dua wakati mwingine, na kwa nini yeye aliona sasa kwamba kuna haja ya kuletwa maji haya pamoja na tiba, atatuambia hapa, lakini tutakwenda kuangazia mambo matatu ya msingi haya ambayo Alhaji tuko naye hapa. Alhaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Na kuona mwamba upo.
Nipo alhamdulillah, namshukuru Allah.
Ndio.
Afya njema, saumu inatuacha, mwezi wa Ramadhani unataradad.
Naam, naam, naam.
Basi ndiyo mambo Mwenyezi Mungu alivyoyakadiria. Tunamuomba atupe kheri za mwezi wa Ramadhani, atusamehe makosa yetu, atufutie madhambi yetu na atuandike miongoni mwa waja wema, na atujalie kufanya ibada njema yenye kukubalika, na atupe husnul khatim, mwisho mwema inshallah.
Naam. Basi umemsikia hapo Alhaji, na mimi niseme kwamba kwa sababu tuko hapa na tunazungumzia kuhusiana na kuelekea uzinduzi wa Mau Mushamas. Maji haya tarehe itapangwa na ratiba itatolewa hapo baadaye, lakini tunaelekea katika uzinduzi wa Mau Mushamas. Jana tumetazama aina nne za maji ikiwemo maji ya mvua, maji ya maporomoko, maji moto na maji baridi. Tumetazama huko, lakini leo tutaangazia maji ya mto, maji ya Zamzam, maji ya kisima pia tutayagusia kwa namna moja ama nyingine, tukijikita katika eneo hilo. Lakini kwanza nifahamu kutoka kwa Alhaji Dr. Sulle ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation na mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu. Nifahamu ujio wa maji haya pia unaweza kusaidia kwa namna gani watu kuwalingania.
Tuanzie hapo, nataka nifahamu leo. Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kudura zake na uwezo wake kutuwezesha leo kufika jioni hii na kuweza kukutana hapa katika kipindi chetu hiki mahususi kabisa, kipindi ambacho kinakuletea faida mbalimbali katika maisha yako, hasa kuhusiana na mafundisho muhimu kabisa yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu, hasa physically na spiritually, kimwili na kiroho. Maji ya Ma'u Mushammas ni aina za vyanzo tofauti 7 zinazotengeneza aina moja ya maji. Lakini maji haya yanakuwa tofauti kidogo na yale maji ambayo watu wameyazoea kutokana na aina ya maji ambayo tuko nayo na visomo vilivyowekwa katika haya maji. Maji yetu haya yamewekwa visomo vya aina mbalimbali. Maji yetu haya yamewekwa visomo takribani vya aina 11 tofauti tofauti. Watu wengi wanapoandaa maji wanayafanya kuwa ni maji ya dua ambayo ndani yake yanakuwa na kisomo cha rukia. Kwa hiyo yanakwenda kustiki zaidi kutibu magonjwa yanastiki zaidi kwenye uchawi na majini na hasadi. Ma'u Mushammas ni maji tofauti kwa sababu ndani yake yanafanyiwa aina tofauti tofauti za visomo.
Ndio.
Na tunachukua muda kufanya visomo hivyo kulingana na mahitaji. Maji ya Ma'u Mushammas yanatengenezwa na visomo vya rukia kwanza, ambavyo kazi kubwa ya rukia ni kupambana na mionzi inayosababishwa na nguvu za sheitani wa kijini au uchawi au hasadi. Lakini cha pili, katika maji haya kuna aya za iza, aya za utukufu, aya za cheo, aya zinazomfanya mtu anapoyatumia apandishwe hadhi na cheo. Katika maji haya kumesomewa aya za mapenzi, aya zinazomfanya mtu akiyatumia maji haya awe na mvuto wa kimapenzi katika jamii kama ameupoteza mvuto.
Ndio.
Na leo wako watu wengi wamepoteza mivuto ya kimapenzi, wengine wamepoteza hata kwenye mahusiano ama ndoa zao. Wapo watu leo wapo ndani ya ndoa, wapo ndani ya mahusiano, lakini hawana mapenzi.
Ndio.
Wanaishi kwa sababu wamezoeana. Yaani mtu anakuwa hafurahii kuwa na mwenzi wake kwa sababu ya ima maasi shayatini, miguso ya sheitani au miguso ya mionzi ya sheitani inayosababisha kuvuruga mapenzi na mioyo kutokupendana. Lakini maji haya pia yamesomewa aya za mvuto. Ukiachilia mbali mapenzi, aya za mvuto. Mvuto ni ile hali ya kukubalika. Manake mtu anaweza akakupenda lakini asikukubali. Sasa hizi ni aya zinazozungumzia mvuto, zipo ndani yake na zimesomewa.
Ndio.
Lengo ni nini? Yule mtu ambaye anataka uongozi, anataka cheo, anataka kitu chochote kinachohusiana na jamii kumpenda na kumkubali, basi humu zimewekwa aya za mvuto, zile aya zinazozungumzia watu waliokuwa na mvuto katika maisha yao, ambao watu waliwapenda, waliwakubali na kuwaheshimu.
Za mvuto.
Humu pia tumezungumzia aya za uzazi, zimesomwa aya za uzazi. Lengo pia ni kutengeneza urahisi wa kufungua milango ya uzazi kwa watu wenye shida ya uzazi. Wako baadhi ya watu wamefungwa katika milango ya uzazi, wameshahangaika huku na kule bila ya mafanikio ya kupata watoto. Lakini ndani ya Qur'ani Ziko aya za watu ambao zinaonyesha watu ambao walikata tamaa kwa ajili ya kupata watoto, akiwemo Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Zakaria. Ibrahimu kwa mtoto Ismail na Ishaka, Zakaria kwa mtoto anaitwa Yahaya. Aya hizi pia zimesomwa humu ndani ili kumsaidia mtu ambaye ana shida ya uzazi ziwe na sababu ya kufungua ikiwa uzazi huo umefungwa katika nguvu za giza. Kwa hiyo maji haya ni tofauti na maji mengine yoyote ya dua ya Kiislamu, kwa sababu maji mengine ya dua ya Kiislamu au aliyosomea dua ya Islamu yanasomewa zaidi aya za Qur'ani, kwa maana ya kusomewa ruqya peke yake, zinguo kwa Kiswahili, maana ruqya ya Kiswahili ni zinguo. Lakini maji yetu haya yana cha ziada hicho ambacho mtumiaji anapoyatumia anakwenda kupata vitu vingine vya tofauti na kumuongezea. Lakini haya pia yamesomewa aya za kinga, yamesomewa aya za kinga, kwa maana maji haya pia yanaweza kumsaidia mgonjwa kujikinga, au kukinga shamba, au kukinga nyumba, au kukinga biashara, au kukinga chochote ambacho unatamani kukingwe.
Za kinga
Basi maji haya zipo aya za kinga zimesomewa. Kwa hiyo nikianza kusema na chambua moja moja ni vitu gani hasa vilivyosomewa katika maji haya, tutautumia muda mwingi kuyazungumza, lakini itoshe haya niliyoeleza machache kuthibitisha kwamba ubora wa maji haya ni tofauti na maji mengine.
mengine.
Lakini aya maji pia yamesomewa mubini. Mubini ni zile aya za Qur'ani zinazomalizia na neno mubini. Mubini hizi ziko katika sura ya 36, surati Yasini.
Yes.
Lakini mubini ipo katika surati Fatihi. Lakini mubini ziko katika sura tofauti tofauti ndani ya Qur'ani. Mubini ni kuweka wazi. Na mara nyingi maji haya unapoyatumia kwa hizi mubini, yakisomewa kwa utaratibu unaotakiwa, ndio maana ukiyatumia unaweza ukaona, yani ukiyaweka kwenye mkono ukajiselfie unaweza kuona usichokitarajia. Ukiyashika ukayaweka hivi ukayatazama unaweza kuona usichokitarajia. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna aya za mubin zimewekwa katika maji haya kwa nia moja tu ya kumfanya yule mwenye tatizo atambue tatizo lake linasababishwa na kitu gani, kuliko kugesigesi, kupiga lamri na njia ambazo Mwenyezi Mungu amezikataza. Ni bora kwenda kujua nini kinachokusibu, kama ni uchawi, kama ni hasadi, kama unasumbuliwa na majini wachafu na kadhalika. Huo ndo msingi uliotufanya kuyafanya maji haya yawe tofauti sana na maji mengine na kuwa ni maji bora kabisa, japo tumeamua kuyaweka kwa gharama ya chini sana, na lengo la msingi ni kuhakikisha kila familia, kila mtu anaweza kuafodi kuyapata maji haya ili yaweze kutatua changamoto za watu maskini, kwa sababu sisi tunaamini 70 ama 80% ya wafuasi wetu ni watu wenye maisha duni, ni watu wenye maisha ya chini.
Ndio. Kila yeah.
Usipowatengenezea mazingira ya kuwasaidia kukidhi haja za matatizo yao kwa kuwapa utaratibu na mbinu za kujitibu au kujiondolea matatizo kwa gharama nafuu, basi unaweza kuwa unawapoteza watu wengi na huwasaidii. Sasa kwa sababu maji hayauzwi, ni swala tu la kuyatafuta, kuyakusanya, kuyaweka na kuyasomea, lazima tufanye price ya chini ili mwanadamu aweze kufaidika nayo. Hayo ni machache miongoni mwa mengi yanayothibitisha kwamba maji haya ni ya tofauti sana.
Naam, mtazamaji Islaah Islamic TV, pasina shaka utakuwa umemsikia vizuri hapo Alhaji Dr. Sulle akieleza kwa namna maji haya yanakwenda kulingania mambo mbalimbali ikiwemo afya yako, lakini pia mahusiano yako, mvuto, kinga na vitu kama hivyo. Maji haya ni mahususi kwako wewe ambaye unatufuatilia na umekuwa pamoja nasi kwa muda wote. Mara zote tumekuwa tukitoa elimu juu ya umuhimu wa maji haya ya Mau Mushamas kama ilivyo ada na kawaida, lakini kwa wewe ambaye unayahitaji, Vizuri zaidi ukatumia fursa ya namba ya simu ya 0710 400 200 au 0748 800 400, au unaweza pia ukapiga simu kwa namba 0747 800 700. Namba ziko tatu hapa, 0710 400 200 na 0748 800 400 na 0747 800 700. Hizi namba ukitumia unaweza kufanya mawasiliano na taasisi ya Islaah Islamic Dua Center, ukawasiliana kujua utaratibu wa namna ambavyo unaweza kuyapata, lakini pia unaweza kufika hapa Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3, ambapo kituo hiki cha Islaah Islamic Dua Center kinapatikana. Maji haya yanapatikana kwa shilingi 3,000 tu. Vizuri zaidi ukafahamu hivyo. La, twende moja kwa moja sasa tukaangazie kuhusiana na hiki ambacho leo tunakwenda kukitazama. Lakini kwa wewe ambaye uko pamoja nasi kupitia live TikTok, endelea kutap tap vile ambavyo utaweza ili tuendelee kukupatia madini haya kutoka kwa Alhaji Dr. Sulle. Lakini pia kwa wale ambao tuko na pamoja kupitia Facebook, kupitia Instagram pamoja na mtandao wa Field, asanteni sana. Andika Islaah Islamic TV, bila kusahau YouTube channel ya Islaah Islamic TV. Subscribe channel yetu, share na kulike ili uwe miongoni mwa watu ambao utapata taarifa hizi pale tu ambapo tutakuwa tumeziweka. Alhaji, jana tumetazama vyanzo na aina 7 ya maji ambapo tumezungumzia kama nilivyotaja awali. Jana tumezungumza mambo manne ama vyanzo vinne. Kuna vyanzo 7, tumebakiza vitatu. Na hapa nikizungumzia vitatu namaanisha kwa maana ya maji ya mto, maji ya Zamzam na maji ya kisima. Haya tukuyagusa jana kuyazungumzia umuhimu wake na uwepo wa mchanganyo huu wa maji ya Mau Mushamas. Tuanzie na maji ya Zamzam.
Asante. Maji ya Zamzam kama nilivyotangulia kusema jana, kwanza ndiyo maji bora kuliko maji yoyote duniani. Duniani kuna maji tofauti tofauti, lakini maji ya Zamzam ndiyo maji bora kuliko yoyote, kwa sababu ni miongoni mwa maji ambayo kiasili yanatokea peponi.
Ndio.
Mito hii ni miongoni mwa mito ya maji iliyopo peponi, na iko mito mitatu duniani ambayo chanzo chake na asili yake ni peponi.
Okay. Okay.
Wa kwanza ni mto Farati, River Euphrates.
Mto Farati.
Mto Farati ama River Euphrates ni mto ambao unapatikana Iraq. Mto Farati umetajwa ndani ya Biblia katika Danieli sura ya 8. Mto huu umetajwa katika vitabu vya kale, lakini Mtume sallam pia ameutaja katika mito miwili aliyoitaja na kusema vyanzo vyake ni peponi. Mtume sallam alisema mto Nile na mto Farati.
Okay.
Hiyo mito miwili vyanzo vyake vinatokea peponi. Na ukitaka kuthibitisha ukweli wa mito hii kwamba ni moja kati ya mito ya peponi, basi angalia pale utakapokwenda kwenye source ama chanzo. Miaka takribani 10 iliyopita kama sio 11, nilipata fursa ya kutembelea nchini Uganda, na nilitembelea katika mji wa Jinja.
Ndio.
Mto Nile unaanzia Jinja, mahala ambako panaitwa Source of the River Nile, chanzo cha mto Nile. Ni kama kilomita 3 kutoka, kilomita 2 kutoka ufukweni mwa ziwa Victoria. Mto huu unaanzia katikati ya maji
Ambao ni maji ya Ziwa Victoria au
ziwa Victoria upande wa Uganda, kilomita 2 kutoka ufukweni. Unapanda boti unaelekea katikati ya maji, unakwenda kukutana na sosi ya chanzo cha mto Nile.
kwa hiyo maji ya ziwa mto Nile hayatokani na maji ya Ziwa Victoria.
Hapana, maji ya mto Nile na maji ya ziwa Victoria ni maji mawili tofauti. Na hata ukienda kwenye eneo la sosi ya maji haya unakutana na maji mawili tofauti, na kuna ishara ya kukuonyesha hayo ni maji mawili tofauti.
Oh.
Yaani maji yanatoka ndani ya maji.
Maji.
Mimi sijawahi kujua hiyo ujue.
Ndio sasa nakupa hiyo, mimi nimefika.
Kwamba mimi nilikuwa nafahamu kwamba maji ya mto Nile yanatokea kutoka ziwa Victoria yanakwenda mpaka Misri kule. Lakini nilikuwa najua tu hivyo. Sikuwahi kujua kwamba chanzo cha maji ya mto Nile yanatokea kwenye ziwa Victoria, lakini sio ziwa Victoria ndio chanzo cha maji ya mto Nile
Sasa maji ya mto Nile ni chemchem iliyo ndani ya maji.
iliyo ndani ya maji.
Yaani pale katika ardhi ya ziwa Victoria kuna mahala pamepasuka, alafu maji yanafoka, alafu yale maji yanafoka kwa spidi kiasi yanapasua maji ya mto Nile na kuyapangua na kutengeneza duara kubwa lenye ukubwa wa mita 100, mfano wa mita 50, mfano wa nusu ya uwanja wa mpira, na yamezunguka duara. Maana yake ukiwa pale kwa mtumbwi unachota hapa maji ya mto Nile, alafu nje yake unachota maji ya ziwa Victoria, na yanatofautiana na yana duara.
Yeah. Ziwa Victoria.
Yani unaona kabisa kuna uzio, utengo uliotofautisha maji ya mto Nile na maji ya ziwa.
Maji kati ya maji ya ziwa na maji ya
Utajuaje sasa? Yakitoka pale yanatengeneza duara, yanayatenga maji ya ziwa.
ziwa.
Maana yake maji ya mto Nile yenyewe ni mazito, maji ya ziwa yenyewe ni mepesi.
Okay.
Kwa hiyo yanapotoka maji ya mto Nile yanayatenga maji ya ziwa Victoria, yanakaa pembeni, alafu maji ya mto Nile yanatawala, alafu yanatengeneza njia, barabara, mto ndani ya maji. Kiangalia hicho kipande, mto ndani ya maji, yani mto wa maji ndani ya maji unasafiri sasa kuelekea Misri.
Ndani ya maji. Yeah. Ndani ya maji.
Lakini kubwa zaidi, kutoka Uganda kwenda Misri, Uganda ni chini, Misri ni juu. Maana yake mto Nile unapanda, yanapanda mlima.
Maji yanatoka, yanapanda, yani maji yanapanda mlima. Wakati watu tushazoea kwamba maji huwa yanafuata mkondo, kwa maana ya yanashuka.
Yes, sasa pale yanapanda kwa sababu tafiti za kitaalamu za kijiografia zinaonyesha Cairo Misri ndio mji namba 1 uliopo juu zaidi kutoka usawa wa bahari bara la Afrika. Mji namba 2 ni Mbeya Tanzania. Mji namba 1 ulio juu zaidi kutoka usawa wa bahari bara la Afrika ni Cairo Misri. Huo ndio uko juu kuliko mji yoyote. Manake lao ingekuwa ni kisiwa kidogo, mtu akisimama Cairo Misri alikuwa na uwezo wa kuiona Afrika yote, kwa sababu pale ndio juu kuliko pote.
Okay.
Lakini mji namba 2 ambao kwa muinuko unafanana ni Mbeya.
Ndio maana Mbeya wakaita nyanda za juu kusini.
Umekuwa nyanda za juu kusini kwa sababu ni eneo la milima.
Huko kusini, lakini eneo la milima. Kwa hiyo za juu, eneo la milima la mwinuko.
Zimeitwa nyanda za juu kwa sababu ni eneo la muinuko, na ndiyo sehemu ambayo iko juu namba 2 kwa bara la Afrika. Ukitoa milima, kwa maana mlima Kilimanjaro, ukautoa mlima Meru, ukautoa mlima Elgoni, ukautoa mlima Kenya na milima mingine, tunazungumzia miji iliyo katika maeneo ambayo si mlima.
Ukanda wa juu.
Yes, ukanda wa juu, basi utaona kwamba mto uko hapo.
Kwa hiyo kwa sura hiyo sasa mto Nile ina maana kwa sababu Misri huo mto unatoka Ziwa Victoria unaelekea Misri. Ina maana kama ulivyosema maji yanapanda mlima.
Yes, kuna kitu kingine kitamu sasa.
Yaani
Katika ule mto, ile njia ya mto ni pana kama mita 6 au 7. Mto mpana sana unapita ndani ya maji. Yaani maji yako ndani ya maji. Maji ya ziwa Victoria yametulia, manake hayatembei. Lakini maji ya mto Nile yanatembea.
Yanatokea kwenye chanzo chake pale
Alafu yakishafika juu, yakifika kwenye level yanatembea, yanaupasua maji ya ziwa Victoria.
yanatembea.
Sasa ajabu, hapa una mvua Pelege, hapa una mvua Sato, na wote wanaishi katika maji hayo, lakini samaki wawili tofauti.
Yaani hawaingiliani. Huyu hawezi kuja huku na huyu haji huku, lakini wote wako kwenye
Huyu anaishi hapa kwa shida na huyu anaishi hapa kwa shida. Manake maji yanatofautiana kwa sababu maji ya ziwa ni mepesi, maji ya mto ni mazito
okay, na hao samaki wanaishi katika mazingira yao.
kulingana na mazingira yao. Sasa hayo ndio moja ya maajabu ambayo yako pale. Kwa hiyo huu ni mto wa kwanza ambao asili yake inapatikana kutoka peponi. Mto wa pili tumesema River Euphrates, mto Farati uliopo kule katika nchi ya Misri. Eneo la tatu la maji ya peponi ni katika kisima cha maji ya Zamzam chenye historia ya mtoto Nabii Allah Ismail, mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahim aliyemzaa kwa mke wa pili Bibi Hajara, ambaye Nabii Ismaili huyu aliishi katika nchi ya Parani. Parani ni jangwa la bara la Arabu likiwa linapakana baina ya Arabuni kwa maana ya bara la Arabu pamoja na kutenganisha na eneo la Middle East, Mashariki ya Kati, lakini kwa upande ule wa Israeli. Sasa pale ambako Nabii Ismaili alipokuwa amezidiwa kwa kiu, alikuwa mdogo na mamake. Kumbuka Nabii Ibrahimu baada ya kupatikana ugomvi wa Sara na Hajira wa kiwivu wakiwa wanawake, Sara akamfukuza Hajira, akamwambia Ibrahim, sitaki tena kumuona mkeo hapa. Historia ni pana kidogo. Sara hakupata mtoto Nabii Ibrahim mpaka Nabii Ibrahimu alipofika miaka 76 na Sara akiwa na miaka 65. Wakati huu Nabii Ibrahimu hakuwa na mtoto. Walipofika miaka 86, Nabii Ibrahimu na miaka 86 na Bibi Sara na miaka 75. Sara akamwambia Ibrahimu, sina uzao. Zamani ilikuwa inaruhusiwa mtu kukupa mmewe awe mkeo, alafu ukizaa mtoto yule mtoto anakuwa mali yake yeye. Kwa hiyo Bi Sara anamwambia Nabii Ibrahim, Mungu kafunga tumbo langu hakunipa mtoto, muoe Hajira huyu tuliyempata Misri, umuoe uzae mtoto kwake, huenda nikapata mzao mimi kwake. Nabii Allahi Ibrahimu aliposikia maneno haya akasikia sauti ya mkewe, akamuoa Hajara. Alipokaa naye kwa muda mfupi sana, Hajara akashika mimba. Aliposhika mimba Hajara, nguvu na wivu wa kiwanawake ukachukua nafasi. Hajara akahisi yeye ni bora kwa Ibrahim kuliko Sara kwa sababu mbili.
Kuliko
Kwanza alikuwa mbi mdogo, kwa maana mdogo wa umri ukilinganisha na Sara.
umri
Lakini la pili, kawa na mimba.
huyo wa kwanza
Viwili vyote hivi vinamfanya Hajara kibinadamu ajione yeye ni bora kuliko Sara.
kuliko Sara,
Visa vikaanza. Vilipoanza visa, Sara akaumia, kwa nini nadharaulika wakati mimi ndio nimetoa ruksa aolewe?
wakati mimi ndo nimetoa ruhusa.
Ugomvi wa kiwanawake huu ulikwenda mpaka ikafika mahala alipozaliwa mtoto. Baada ya kuzaliwa Nabii Allah Ismail, ikabidi Sara amwambie Ibrahim, palipofika siko tayari kukaa na mkeo, mtafutie mahali pengine. Na huu wote ulikuwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka kuhuisha mji mwingine kinyume na ule wa asili ambao ni Jerusalem.
Okay.
Tumeelewana sawa sawa? Kwa sababu mji wa Jerusalem uliopo Palestina leo ni moja kati ya miji ambayo Nabii Ibrahimu hakununua kama eneo la kuishi, alinunua kama shamba la kumzikia mkewe Bi Sara baada ya kuhama kwao Uru wa Kaldayo kutoka katika nchi ya Iraki alipohamia kwenda kuishi Palestina.
Kuelewa.
Kwa hiyo akamconvince yule kiongozi wa pale kwamba niuzie shamba, mimi naweza kufa, mke wangu anaweza kufa, mtoto wangu anaweza kufa, nitazikia wapi?
Ndio.
Ndo akamuuzia shamba ambalo ndo mji wa Jerusalem. Lile ni shamba na ni mali ya nani? Mali ya Bibi Sara, kwa sababu lile shamba alinunuliwa yeye.
Okay.
Baada ya matukio yote haya, kilichotokea baada ya tukio hilo, Bibi Sara sasa akaamua Bi Hajira afukuzwe. Bi Hajira akaondolewa, Mzee Ibrahimu akachukua mkewe akaja naye mpaka bara la Arabu, akaenda kuishi naye katika Parani. Parani leo ni Maka, ndiyo Parani. Kwa hiyo Nabii Ibrahimu akaamua kwenda kuishi Parani.
Ndio.
Alipokuwa akienda kuishi Parani, alipokuwa akiendelea kuishi pale katika mji wa Parani, Nabii Allah Ibrahimu anamwacha mkewe pale, anarudi Yerusalemu kwa mkewe mkubwa. Wakati wako pale hawana chakula cha kutosha, hawana maji. Mtoto akapata kiu, wako jangwani, wakaishiwa na maji.
Na eneo lile ambalo Nabii Ibrahimu ameenda kuweka ndilo eneo lenye msikiti leo, Masjidil Harami, pale msikiti mkuu wa Maka, kwenye kile kijumba chenye nguo nyeusi, pembezoni kama mita 100 kutoka pale au 120. Nabii Ibrahim alipoacha pale, kile kitoto kikazidiwa kiu, mama hana cha kufanya. Bahati nzuri ile ilikuwa njia ya misafara, watu wanakwenda kupeleka mali mbalimbali katika maeneo mbalimbali, wanaenda kupeleka mizigo ya biashara. Bi Sara alipomuona mwanae anakufa, akatamani aone msafara, angalau aombe maji, na ni jangwani, hakuna maji, mji wenye mawe. Bi Sara akawa anakimbia kutoka Safa anakwenda Marwa. Hivi ni vijabali viwili vyenye ukubwa wa kama mita 3 mita 4 kutoka usawa wa ardhi, ni kama ukubwa wa nyumba ya ghorofa moja hivi. Kwa hiyo akawa anakimbia huku anachungulia, anaangalia kama kuna watu, anakimbia huku anachungulia kama na watu. Ismaili kazidiwa na kiu analia, akawa anatikisa miguu yake. Alipotikisa miguu, kwa kuwa ni mtoto ambaye aliletwa kwa malengo na Mwenyezi Mungu, Jibrili akateremka kumnusuru mtoto kutokana na kiu. Akatoboa pale alipokuwa kisigina mtoto kisigino, Jibril akatoboa kwa ubawa wake pale. Alipotoboa ile mbawa ilitoboa mpaka ardhi ya saba, ikatoboa mpaka upande wa pili, ikapatikana mto wa maji yanayotokea peponi, ukapenya pale kuja juu. Ndio yale maji yakatoka. Sa alipoona mtoto wake kama anaaloa na maji, na yeye anajiuliza maji yanatoka wapi, akawa amekuja Bi Hajra, anaona kichemchem kidogo cha maji. Sasa anatamani yawe mengi na yenyewe ni machache, akawa anapekua huku anasema zum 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 zum, chemka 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 chemka. Ndiyo asili ya neno Zamzam.
Okay.
Manake chemka chemka, toka maji kwa wingi. Alipokuwa akisema zum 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 zum, chemka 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 chemka, maji yakawa yanaongeza kasi kiasi ambacho akaweza kuchota kumnywesha mwanawe na kuweka kwenye viriba. Sasa misafara yote ikawa ikitaka kupita lazima ipite pale kwa ajili ya kuchukua maji. Ikawa kumeanza kuwa mahali maarufu. Baadhi ya wafanyabiashara wakaona bora wakaweke mizigo, wakaweke biashara zao pale ili kusaidia watu wanaopita kwa ajili ya biashara wakute maji yako pale na biashara zingine ziko pale. Hii ndio asili ya maji ya Zamzam ambayo mwenye
Pale duniani kwa fursa ambayo tumeiweka sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, mtandao wa Field pamoja na TikTok, lakini pia bila kusahau YouTube channel ya Islaah Islamic TV. Subscribe channel yetu, lakini pia share na ukalike, mambo yatakwenda sawa. Tumalizie na maji ya kisima. Haya maji watu wengi hata vijijini watu wanayo. Unakuta kisima kimejengwa au kimechimbwa kijijini, au kuna kisima kimechimbwa tu kidogo, au kwa sasa teknolojia. Maji ya kisima ni miongoni mwa maji ambayo yapo katika mchanganyiko wa maji ya Mau Mushamas. Nataka nijue sifa pia ya maji ya kisima kwenye matumizi ya tiba na tafiti ambazo umezifanya na kugundua kwamba yana umuhimu kuingia na kuwa sehemu ya vyanzo 7 vinakamilisha maji ya Mau Mushamas.
kwanza sio kisima kilichochimbwa kwa mikono ya mwanadamu. Hapa tunazungumzia vile visima vya asili ambavyo havijulikanagi vimechimbwa na nani, lakini asili yake ni historia.
Visima vya asili.
Kwa mfano, ukienda Mlingotini pale maeneo ya Bagamoyo, hapa tupo Dar es Salaam, ukienda Mlingotini pale Bagamoyo kwenye maeneo ya malikale au mambo ya kale, kwenye miji ya asili pale, utakwenda kuona moja kati ya miji ambayo Waarabu wa karne hizo waliwahi kuishi pale.
Naam.
Wanasema kati ya karne ya 11 na karne ya 12. Hapa nazungumzia miaka 250 300 tu baada ya hapana, miaka 600 700 baada ya Mtume sasa kuondoka duniani. Ukienda katika lile eneo kuna kisima kiko pembezoni mwa bahari. Kwa kawaida eneo la baharini ukichimba kisima chochote maji yanatoka ya chumvi. Baharini kanuni yake ni hivyo. Lakini cha ajabu pale kuna kisima kina maji ya baridi ambayo ni matamu kuliko baadhi ya maji yanayouzwa mjini kwenye chupa. Yaani maji matamu kabisa, lakini yako pembezoni mwa bahari ya Hindi.
Ni kama mita 20, 30, 50 kutoka baharini. Lakini kile kisima kina maji matamu sana. Lakini pia haijulikani kisima kile kimechimbwa lini. Wanahistoria wanasema kuna binti mmoja akiwa na umri kabla ya Barekh alikuwa ni katika mawalii wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Alikuwa akitumia maji yale kuwaombea dua watu na kuwaponesha. Huyo alikuwa ni mtoto wa kike wa pekee kwa babake. Na ukienda pale Mlingotini Zanzibar, hapo naposema Bagamoyo, lile kaburi lake liko tofauti na makaburi ya watu wengine.
Mengine.
Watu wengi huwa wanakwenda kufanya dua pale kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sharafu ambayo Mwenyezi Mungu alimpa yule binti. Ni eneo la kiutalii zuri, lakini ni eneo ambalo lina majibu mazuri. Watu wengi wamekwenda kuomba dua maeneo yale na wamerudi, Mwenyezi Mungu amewapa matokeo chanya.
Okay.
Kikubwa tu usiende kuwaomba maiti, muombe Mwenyezi Mungu kwa sharafu ya wale viumbe.
Okay.
Unatawasal kwao, si vibaya kutawasal kwao.
Sio vibaya
Kwa mtu mwema kutawasal kwao si vibaya. Ndio maana sisi tunapofanya dua tunasema sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillah. Tunamtukia mtume, ni kutawasali kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amani ziwe juu yake, tukubalie dua hii. Kwa hiyo jambo hili limekuwa ni moja kati ya majambo ambayo ni kisima ambacho kina siri kubwa sana. Sasa hapa nazungumzia visima vya namna hiyo, ambacho kisima hiki kina maji yasiyo ya kawaida. Si maji unayoweza kusema mtu alichimba kisima hivi, kwa sababu kisima ambacho kinaweza kuwa tangu karne ya 10 mpaka leo karne ya 21, utaona ni kwamba zaidi ya miaka 1000 na point kisima kile kipo. Hakuna kisima cha mkono unaweza kukichimba kikakaa miaka 1000 na hicho kisima lazima kife.
ukichimba kika muda mrefu.
Lakini hiki ninachokisema kipo mpaka leo na watu wanakitumia mpaka leo, kiko Bagamoyo. Kwa hiyo aina hii ya kisima au maji haya ya kisima pia tunayatumia kutengenezea maji haya dua ya Mau Mushammas. Yana siri kubwa maji haya, yana matokeo chanya maji haya ikiwa yatatumika kwa utaratibu utakaoelekezwa.
Mtazamaji, naamini utakuwa umeelewa sasa kwa upana kwenye tafsiri ya vyanzo na aina saba ya maji yanayopatikana ndani ya Mau Mushammas. Vyanzo hivi ambavyo tumezungumza, utazungumzia maji ya mvua yako katika Mau Mushammas, lakini maji ya maporomoko utayapata ndani ya Mau Mushammas, maji ya kisima yanapatikana ndani ya Mau Mushammas, maji ya mito ama maji ya mto yanapatikana ndani ya Mau Mushammas, maji ya Zamzam yanapatikana ndani ya maji ya Mau Mushammas, lakini maji ya maji moto na maji baridi yanapatikana ndani chemchemi, yes, yanapatikana ndani ya Mau Mushammas.
Chemchemu ya maji moto na maji ya baridi.
Maji yenyewe ni haya, unaweza kuyaona, chupa ni kama miezi 600 tu hivi, lakini kwa haraka haraka ukitazama ni mchanganyiko wa vyanzo na aina saba ya maji yaliyosomewa dua na yanapatikana Islaah Islamic Dua Center, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3, kwa shilingi 3,000 tu unayapata. Na haya yanapatikana hapa Dar es Salaam, hakuna pahala pengine zaidi. Usije ukadanganywa huko mikoani, si ndio Alhaji? Danganywa mikoani huko ukaanza kusema maji tunayo sisi.
Hatujayasambaza wala hatuna wakala kwa sasa.
Yes.
Hatujasambaza wala hatuna wakala.
Kabisa.
Tutapata mawakala baada ya uzinduzi.
Baada ya
Tunaendelea kuchuja wale watu waaminifu ambao tutawapa nafasi ya kuwa mawakala, kwa sababu tunahofia mtu asije akanunua chupa zake mwenyewe akajijazia maji akasema ndoo ya kwetu kwa kuduplicate sticker, then maji yasilete matokeo chanya, tukaonekana sisi ni wababaishaji na wahuni.
yeah.
Kwa hiyo kabla ya kuanza kutoa mawakala katika maeneo mbalimbali, kwanza tutakaa nayo kwenye udhibiti wetu wenyewe, kuepuka watu kutengeneza fake.
Yeah. Yeah, okay.
Kwa sababu leo mwanadamu anatamani tu kusikia njia, yeye apite hiyo hiyo ili mradi akajinufaishe kimaisha.
Kabisa.
Lengo la kutengeneza maji haya sisi kwetu ni kuhakikisha kwamba tunaisaidia jamii yenye shida inayohitaji msaada wetu wa kutatua changamoto za matatizo, shida na haja zao mbalimbali. Kwa hiyo hatuna wakala na bado hatujaanza kuyasambaza. Tuliyatoa kidogo Dodoma na sasa tumeamua kuyaleta Dar es Salaam ambako tutakuja kuanza maandalizi ya uzinduzi.
Dar es Salaam.
Uzinduzi tunatarajia ndani ya mwezi wa 4. Uzinduzi tunatarajia ndani ya mwezi wa 4 baada ya Ramadhani, kama ratiba zitakwenda sawa.
Baada ya Ramadhani sasa.
Nilikuwa najaribu kuongea na timu yetu ya usimamizi wa jambo hili Kwamba wanashauri nini maji haya tunaweza tukawa nayo kuanzia baada ya muda gani, lakini taarifa zinaonyesha inaweza kuwa katikati ya mwezi wa 4. Hapa nazungumzia tarehe za katikati za mwezi wa 4, kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 15 mpaka tarehe 21, weekend moja hapo.
Ya mwezi wa 4.
Na tunajipanga kama ratiba itakuwa sawa, tunatarajia kiongozi mkuu wa Waislamu awe mgeni rasmi katika uzinduzi huu ili tuweze kuwapa watu faida, na inshallah yatakuja kufanya kitu kikubwa biidhnillahi karim. Naam.
Okay. Sawa, sisi tunasema kwamba mambo yakae vizuri na jambo liwe sawa bin sawia, ili mwisho wa siku basi tupate nafasi ya kuyafanyia uzinduzi kama ambavyo umetamani kuona Alhaji Dr. Sulle, lakini pia watazamaji ambao wamekuwa wakitufuatilia wanatamani kuona maji haya yanazinduliwa na yanawafikia katika maeneo tofauti tofauti hapa Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania.
Naam.
Kuna maoni tunayapata huko kupitia mitandaoni, watu wakisema sisi tuko nje ya nchi, vipi, inakuwaje?
Naam.
Yote hiyo itakuwa ni rahisi kama pale tu ambapo itakuwa imezinduliwa na kufikishwa katika maeneo hayo. Nikwambie tu kwa wewe ambaye unatamani kuyapata maji haya, kama uko karibu na maeneo ya Dar es Salaam, hata kama uko mikoani, unaweza kumtuma ndugu jamaa na rafiki akaja akakuchukulia hapa kituoni, kwa sababu lazima aje akuchukulia hapa kituoni, na maji yenyewe yana stika maalum ya taasisi, lakini pia Mao Mushamas yanaonekana hivi ambavyo mimi nakuonyesha hapa kwa wewe mtazamaji ambao unatazama.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukapiga simu namba 0710 400 200, 0710 400 200 au 0748 800 400, 0748 800 400 au 0747 800 700, 0747 800 700, au fika hapa kituoni Islaah Islamic Dua Center, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Itakuwa vizuri kabisa kwa ajili ya kupata hiyo fursa. Kwa wale ambao wanatamani kuuliza, kuna watu wanapenda kuuliza maswali, wakati mwingine tunaweza tukaruhusu kupitia TikTok. Mnaweza kupiga simu kwa namba hizi ambazo unaweza kucomment kwa maana ya kucomment, swali lako litatazamwa hapo baadaye, kisha tutakuwa na majibu ya kile ambacho unatamani kukiuliza. Kwa hiyo unaweza kucomment kwa kuuliza hapo chini kwamba nini ambacho unatamani kukifahamu zaidi, na Alhaji Dr. Sulle atolee maelezo. Tutaruhusu kwa uchache tu kama dakika 2, 3, 4 hivi kabla hatujakamilisha kipindi chetu hapa kupitia upande wa TikTok. Tumekuwa tukisikia, tumezungumzia changamoto ya watu kutengeneza wakati mwingine aina ya maji kama haya na baadaye wanawasambazia watu. Taasisi imejiandaaje? Kwa sababu tayari maji haya yameanza kutoka na watu wanakuja kuyachukua kwa wingi sana. Taasisi imejipanga vipi kudhibiti hiyo hali ili kwa mtu ambaye anatufuatilia hapa asithubutu kufanya hilo jambo?
Cha kwanza, maji haya ni maji ambayo yamesajiliwa kama maji mengine na ni maji ambayo yako, ni bidhaa ambayo iko chini yetu kama kampuni, kwa sababu kampuni imesajiliwa na tumeweka huko, na haki zote za usimamizi wa maji haya tunazo sisi. Kwa hiyo itakapotokea tumethibitisha kwamba kuna mtu ameamua kuduplicate ima maji haya kwa lengo la kuwadanganya watu na kuyauza, sisi tutakachofanya ni kumchukulia hatua kisheria na kuweza kumfikisha katika vyombo vya kisheria na kumdai fidia ya kuwadanganya watu kulingana na hayo atakayoyafanya. Kwa hiyo niwaonye tu wale ambao wanapenda miteremko wasitumie fursa hii ya mazungumzo haya kuwadanganya watu, kwa sababu tumeshaweka njia zote za uhakika za kuwakamata na kuwathibitisha wale wote wanaokwenda kutuharibia jina letu kwa kufanya kitu kisicho sawa sawa.
Okay.
Na niwaombe walinzi wakubwa wa jambo hili ni wale watazamaji na wafuatiliaji wetu. Ukiona mtu anakupeleka kinyume nyume, sio ule utaratibu wa kuyapata maji na anaanza kukudanganya, cha msingi wewe ni kuwasiliana nasi kwa namba hizo tunazozitaja ili tusaidie sisi kujua huyo mtu yuko wapi na vipi tunaweza kumchukulia hatua za kisheria baada ya kumweka mikono ya kisheria.
Sawa sawa. Mtasoma ujumbe kwa wale ambao wamecomment kupitia TikTok kwa uchache hapa. Kuna Farida anatuuliza, anasema kwamba maji haya yanasaidia nini na nini. Nadhani anauliza hivyo, kama unaweza kumjibu kwa ufupi sana.
Maji haya yanasaidia vitu vingi, lakini kikubwa ni kuondoa nuksi, mikosi, vifungo, mabalaa. Maji haya pia yanaondoa majini machafu. Maji haya yanasaidia.
Sana.
Asante sana, shukrani sana, nikutakie jioni njema.
Nikushukuru sana.
Nafurahi kuwa tena hapa. Tuombe Mungu, kesho na kesho kutwa ni siku tutakuwa tena hapa.
Inshallah. Kabisa. Mtazamaji, umekuwa pamoja nasi na umefuatilia kipindi chetu hiki tukiangazia umuhimu wa aina saba ya maji yanayopatikana ndani ya Mao Mushamas. Kama ilivyo kawaida, leo Alhaji amekamilisha. Jana ama kipindi kilichopita tulitazama, kwa wale ambao wametufuatilia, tulitazama kuhusiana na namna ambavyo maji haya yana vyanzo saba ama aina saba ya vyanzo vya maji vimechanganywa humu na kusomewa dua muhimu kabisa, dua ambazo wakati mwingine hazisomewi kwenye maji mengine yale ambayo yamekuwepo. Kwa hiyo humu ni special zaidi. Kwanza mchanganyo wenyewe wa maji, lakini pia visomo na dua zilizofanywa humu zinakupa picha na taswira ya namna ambavyo maji haya yamekuwa sehemu ya ni muhimu kwako wewe mtazamaji, na ni muhimu kwa sababu unahitaji kuyapata ili kuyatumia. Unaweza kuyatumia kwa ajili ya kunywa, hayana shida. Unaweza kuyatumia kama tiba kwa maelekezo ambayo utakuwa unahitaji kuelekezwa, basi utaelekezwa. Nikushukuru sana kwa wale ambao wamekuwa pamoja nasi upande wa TikTok, tumekuwa live huko. Shukrani sana kwa maswali ambayo umeuliza, lakini pia asante kwa watu ambao wanatufuatilia kupitia Islaah Islamic TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kulike na kushare kama ilivyo ada, lakini pia tufuate katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, mtandao wa Field pamoja na TikTok kwa kuandika Islaah Islamic TV. Kote huko tunapatikana na taarifa zetu tutakuwa tukiziweka ili uwe miongoni mwa wewe kuongeza maarifa juu ya masuala mbalimbali na nondo zake Alhaji Dr. Sulle pale ambapo tunakuwa tumemwalika. Nyuma ya kamera amekuwepo Jamal Hamza, mimi naitwa Ali Ngamba. Mgeni wetu tumekuwa naye hapa Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation na mhadhiri wa kimataifa wa dini ya Kiislamu na mtaalamu wa tafiti na tiba za sayansi, tiba mbadala kwa maana ya sayansi ya tiba mbadala, lakini pia miongoni mwa watu ambao wamekuwa mashuhuri kabisa katika nyanja mbalimbali ikiwemo maandalizi makubwa ya masuala mbalimbali ikiwemo makongamano, dua, mawaidha na kadhalika. Asante, nikutakie mwelekeo mwema wa kuendelea kuitazama Islaah Islamic TV. Asante.